Nzuri sana ya ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Francis toka wiki iliyopita, na leo inakuwa ni siku ya 10 tangu tumeanza mkasa huu. Basi nami niseme leo niko hapa kukamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Francis. Nini hasa ambacho Francis alikusudia sisi tusikie kutoka kwake? Basi kuna machache ambayo mimi leo nitakamilisha. Natamani sana siku njema ya leo tushare pamoja pia kwa mambo kadhaa. Kabisa. Unajua mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Simulizi ya Francis ni simulizi ya kipekee sana. Anatueleza kuhusu namna ambavyo alimpenda mwanamke na akamwoa na wakaishi maisha ya ndoa kwa amani kabisa, na jinsi ambavyo alikuwa akiishi na mke wake hakuamini kwa namna mke wake alivyo mtulivu, ana upendo, anajali familia, na yeye kama baba amekuwa akihakikisha anapambana kwa nafasi yake. Kama kuna siku moja anaweza kukutana na matukio yani kama hayo, kwamba mke wake anachiti na kuna vitu ambavyo vingi wanaweza anashare na huyo mwanaume wa nje ambavyo hawezi kushare na yeye mume wake. Ina maana kuna vitu ambavyo yule mwanamke anavipenda ambavyo labda hajawahi kumueleza mume wake, kwa hiyo anavifanya huko nje. Mambo ni mengi. Kwa hiyo tuna nafasi ya leo kusikiliza na kuhitimisha pamoja. Utakumbuka tuliishia pale Francis anatueleza imefika kipindi sasa nataka kufanya DNA. Huyo mwanamke amekuwa mkali sana, anasema kama ni masuala hayo na wewe una mashaka nao watoto hao ni wa kwangu, basi achana na mimi na hata siku moja sitafanya kitu kama hicho. Yes, karibu sana. Karibu sana leo wakati tunahitimisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Francis. Mimi natamani kushare jambo na mtu au nimuulize mtu mmoja. Nimuulize mtu mmoja sasa hivi unanisikiliza, sio uko wapi, sio katika mazingira gani. Unaweza ukashare nami kitu ukanitumia Instagram kwenye DM yangu, kama unaweza ukawa uko okay na kuniambia vile kweli ukweli wa moyoni mwako. Na hiyo ni message ambayo nitaisoma mimi binafsi, na maana sitataja jina lako. Yes, ukanitumia SMS, ukani DM Instagram. Yes. Uko kwenye mahusiano, una mtu sasa hivi, uko kwenye ndoa. Wewe ni mwanamke, upo kwenye ndoa, uko kwenye mahusiano, hamjafikia hatua ya ndoa, lakini una mtu, lakini una cheat. Unaweza ukashare na mimi ukaniambia kwa nini una cheat? Yani nini ambacho kinakufanya uwe na mahusiano na mtu mwingine? Yani huyu ambaye uko naye kwenye ndoa, yani kuna nini ambacho kinakufanya wewe uwe na mwanaume mwingine nje ya ndoa yako? Uko kwenye mahusiano, hamjafikia ndoa, lakini hayo ni mahusiano yenu. Nini kinakufanya utoke uwe na mwanaume mwingine? Yes. Ndugu yetu anaitwa Francis anashare pamoja nasi. Francis anasema hii ni safari yangu ya maisha mimi Francis. Haya nimeyapitia mimi Francis. Nakumbuka majira haya. Majira haya ambayo nilimwambia mzazi mwenzangu sasa huyu maana tumeshapeana talaka, naomba twende tukafanye DNA. Francis anasema ilikuwa ni ngumu sana, maana alileta mgomo kweli kweli, lakini wataalamu wa mambo haya waliweza kushare naye, hasa huyu mtu ambaye alikuwa akizungumza nami kwamba hili jambo sio rahisi, lakini ni vyema tukazungumza naye, na mwisho wa siku na yeye akawa willing katika hilo jambo. Kweli tukazungumza ile jambo, na mwisho wa siku kila mmoja akaridhia tufanye DNA. Unaona, na mimi kiukweli natamani kujua nini na nini. Hili zoezi tulilifanya la kupima DNA, na nakumbuka siku hii. Unajua siku zote mimi niko na watoto wangu au na watoto wangu, na nimewapata ndani ya ndoa, mimi pamoja na mke wangu. Baada tu ya kutoka honeymoon, mke wangu alishika ujauzito na nilikuwa pamoja naye tangu ujauzito unaanza kukua mpaka anajifungua, na tukalea mtoto pamoja, na Mungu akatubariki mtoto wa pili, na tukalea mtoto huyu pamoja. Mimi nimeenda masomoni tayari tukiwa tuko na watoto wawili, nikiwa nimemwacha mwenzangu akiwa na mapambano akiendelea kutunza watoto. Sasa Francis anasema katika vipimo vya DNA vilivyofanyika kitaalam, majibu yaliyotoka, Francis anasema moyo wangu unaugua sana, Hasa nikikumbuka majira haya, nikikumbuka siku hii. Siku zote moyoni mwangu nimekuwa nikiishi na watoto wangu, nilikuwa naamini hawa watoto wote wawili wa kwangu. Hata rafiki yangu aliponishinikiza tukafanya DNA, nilisema nijiridhishe tu kwa tabia za huyu mwanamke na migogoro tuliyokuwa nayo. Lakini siku vipimo vimetoka na majibu yanapatikana, mtoto wa pili sio mtoto wangu. Francis anasema hiki ni kitu kiliumiza moyo wangu sana. Ina maana katikati tukiwa ndani ya ndoa, katikati tukiwa ndani ya ndoa yenye furaha, ndivyo nilivyokuwa naona mimi, yenye amani, familia yenye upendo, yenye kusikilizana. Lakini nyakati hizo za furaha, hii inaashiria kwamba mke wangu akati yuko na mimi, kuna mtu pia alikuwa na mahusiano naye nje ya ndoa yetu, na huyo ndiye baba wa huyo mtoto. Nilimuuliza huyu baba wa mtoto ni nani? Lakini huyu mwanamke alibaki akilia, na inaonekana anajua. Inaonekana anajua. Ndio. Kwa nini alivyolazimishwa akashawishika, alikubali kuja kupima DNA na kati anajua mtoto wa pili mimi sio wa kwangu? Lakini yote juu ya yote ilibainika na mimi nikajua ukweli. Francis anasema namshukuru Mungu kwa yote katika maisha yangu. Sikutamani siku moja nioe mwanamke na mwisho wa siku tuachane. Sikuwahi kuwaza kwenye safari yangu ya ndoa kuna siku tutakuja kutengana na mwenzangu. Lakini kwangu imenitokea. Ndoa yangu haikuweza kuwa na mwisho mzuri. Basi tangu hapo, baada ya kujua ukweli, niliamua kusonga mbele na maisha yangu. Mungu alinibariki nikapata mwanamke mwingine na nikapata mke ambaye niko naye mpaka leo. Na huyo mke tumepata naye watoto wengine na kuruhusu maisha mengine yaendelee. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Francis katika safari yake ya maisha. Na Francis anasema Rebecca naye alizaa na mwanaume mwingine tena, naye akaendelea na maisha. Sasa siku zimesogea, Rebecca amekuwa naye mtu mzima. Yes, na bado anaishi mwenyewe. Naweza nikasema kwa lugha nyepesi ni single mother. Na umri aliofikia basi naona naye anaendelea kupambana na maisha yake kama kawaida. Mwisho wetu ulikuwa hivyo, lakini tuna nafasi ya kuendelea kutazama mtoto wetu huyu wa kwanza ambaye mimi na yeye tulipata pamoja naye. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Francis. Hiki ndicho kile moyo wangu ulikuwa unatamani kushia nawe, yale ambayo ndugu yetu Francis ameshia nasi katika mioyoni mwetu tukasukumwa na kusema tuna sababu ya kukueleza hiki ambacho Francis ametueleza. Haya ni maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayowasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Tunaishi katika maisha haya hapa duniani. Mambo ni mengi, muda ni mchache rafiki yangu, mambo ni mengi kweli kweli. Tunapata nafasi lakini ya kujifunza kupitia wenzetu. Leo nilikuahidi nitakuwa na wageni hapa. Hakika muda mfupi kutoka sasa utawasikia. Hawa ni wataalamu wa masuala ya mahusiano. Ni akina nani? Je, wanaweza kukuambia kitu gani hasa katika nyakati tulizokuwa nazo sasa? Natamani sana na usikie. Nilikueleza ushie nami kama upo kwenye ndoa au uko kwenye mahusiano na wewe ni mwanamke lakini umekuwa ukisukumwa na ukatoka ndani ya ndoa yako. Haya basi, nisipoteze muda zaidi, niwakaribishe sana wageni wangu hapa studio ambao na wao wamefuatilia kwa ukaribu kabisa mkasa wa ndugu yetu anaitwa Francis. Karibuni sana jamani studio za AFM.
Asante, nashukuru.
Nimefurahi sana kujumuika nami leo. Nilipata neema ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Christine Mbelwa mahali alikuwa akizungumza, nikaguswa sana. Pia nikupongeze sana Dr. Robert kwa elimu ya ndoa na mahusiano ambayo umekukishia na jamii. Kuna watu nikizungumza hapo wanakuwa wanaelewa ile huduma Mungu ameweka ndani yako. Mimi niwakaribisheni sana jamani.
Asante, nashukuru.
Yes. Sasa mimi naomba tuanze au ningewapa nafasi kwanza mjitambulishe nyinyi wenyewe, maana mimi nimetambulisha, niwape kwanza. Tuanze na baba.
Kama ilivyokuwa umezungumza hapo awali, kwa majina naitwa Dr. Robert Mbelwa. Ni mwalimu wa madaktari mmoja wa vyuo hapa ndani Dar es Salaam, lakini vile ni mchungaji mkuu mwandamizi na mwanzilishi wa kanisa la huduma ya Valley of Life Ministries International.
Ndio. Ndio. Okay.
Ya Mungu ameniita kwa ajili ya kuinua maisha ya watu na zaidi mahusiano na ndoa kama moja ya vitu ambavyo Mungu amenipatia kutengeneza.
Okay. Amen. Sawa.
Yeah.
Haya, tuende kwa mama.
Yeah, naitwa Senior Pastor Christine Mbelwa, Mrs. Coach wa mambo ya ndoa. Yeah.
Mwenzangu, shoga yangu, ndoa yako ina umri gani? Mbona tuanzie hapa?
Wow. Miaka 23 eh?
Miaka 23.
Yeah, 22 tutakuwa
22.
22.
tuna celebrate.
Tunaingia 23 sasa.
Yes.
23. Ah, mmepambana.
Haswa.
Mwenzangu, mmewezaje?
Inawezekana na yeah.
Inawezekana. Sawa, tuanze. Mkasa wa Francis unagusa kwa sababu haya mambo yako sana kwenye jamii yetu.
Yes.
Kuchiti inatafsiriwa kama sasa hivi inaweza ikawa ni kitu cha kawaida. Nyinyi ambao pia mmebobea kwenye mambo ya kutoa ushauri kuhusu mahusiano, kwa mkasa kama wa Francis ambaye amepitia majeraha ya kusalitiwa na mke wake, unaweza ukazungumza vipi?
Yeah, naweza kusema ni kwamba moja ya vitu ambavyo vinaharibu mahusiano katika ndoa ni kukosekana kwa uaminifu katika ndoa, au neno ambalo nimelitumia hilo kucheat.
Uaminifu
Sababu ndoa ilikuwa imetengenezwa na Mungu kwa ajili ya mtu mmoja kwa mmoja, mke mmoja, mwanaume mmoja.
Yes.
Kwa hiyo mtu anapotoka nje ya ndoa anakuwa amevunja ule mpango mkamilifu wa utengenezaji wa ndoa. Na chochote kile ambacho kinaharibu mpango wa Mungu huwa kinaleta hitilafu. Kwa hiyo ndoa ni muunganiko wa mwanaume na mwanamke kiroho, kisaikolojia au tuseme kinafsi na kimwili. Kwa hiyo kunapokuwa mmoja ametoka nje ya ndoa, hayo maeneo yote matatu yanaathirika. Kiroho kuna athari, kisaikolojia kuna athari, na kimwili kuna athari, na kimaisha kwa ujumla.
Kubwa.
Kwa hiyo sio jambo la kushangaza kuona kwamba Francis alipogundua aliumizwa.
Yes.
Aliumia moyo, maana yake kisaikolojia alikuwa yuko affected. Akawa na mawazo, akawa na huzuni, akawa na uchungu, akawa na hasira, vitu ambavyo vilisababisha sasa kuweza kuja kuwa na matokeo ya uharibifu wa ndoa kwa ujumla.
Sasa hapo hapo dokta, kwa nini mtu anachiti? Yaani sababu za mtu kuchiti, yuko kwenye mahusiano, yaani kwa mahusiano, yuko kwenye ndoa, ana familia, inamaanisha na watoto. Kwa nini anasukumwa mtu kuchiti?
Sababu za kuchiti ziko nyingi.
Sana.
Ziko nyingi. Nachoweza kusema kwamba mahusiano katika ndoa yako predictable. Yaani hakuna jambo ambalo linatokea kwa bahati mbaya.
Okay.
Mafanikio au kutofanikiwa katika ndoa ni swala ambalo linaonekana kabla watu hawajaingia kwenye ndoa.
Okay.
Ndoa ina misingi, ndoa ina kanuni. Kwa jinsi ambavyo mlianza ile safari ya kuingia kwenye ndoa ndio inaamua matokeo yatakayokuwa katika nini?
Katika ndoa.
Katika ndoa. Lakini kulijibu tu ile kikawaida.
Yes.
Kikawaida, labda baadaye kama tutakuwa na maswali ndio naweza kaenda kwa undani. Kuna sababu nyingi sana za kuweza kuchiti. Sababu ya kwanza ni kutoridhika kihisia. Kutoridhika kihisia. Nimesema ndoa ni muunganiko wa hisia.
Wa hisia.
Kabla ya mwili kuunganika tayari kushakuwa kuna hisia.
Ndio.
Kwa hiyo pale ambapo hisia zinakuwa zimeharibika au hisia zinakuwa hazijatimilizwa, lack of emotional fulfillment, mtu anaweza kaenda akatafuta kuridhika Nje.
nje.
Napozungumzia hisia, kwa mfano wanaume wanapenda kuheshimiwa, wanapenda kunyenyekewa. Kwa hiyo anapokuwa na mwanamke ambaye hamheshimu, mwanamke ambaye anamdharau, mwanamke ambaye anambeza, tayari hisia zake zinakuwa zimeumizwa. Anapopata mtu kule nje ambaye anaweza akamheshimu, inakuwa ni rahisi sana kwa huyu mwanaume au mwanamke kuweza kufanya nini? Kutoka nje ya ndoa.
Kutoka nje ya ndoa.
Ya pili ni utimilizo wa mwili. Kuridhishana. Licha ya hisia, ndoa inahitaji kutimiliza mahitaji ya mwenza.
Ndio.
Pale mahitaji ya mwenza yanapokuwa hayajatimilizwa, unapokuwa umemnyima haki yake, au sawa tendo linafanyika lakini halifanyiki kwa njia ambayo huyu anaona kama imeshiba, hiyo inaweza kufungua mlango mwingine wa kuweza kwa huyu mfanya mtu kwenda kutafuta nje kuridhika. Sababu ya tatu ambayo inaweza kusababisha kuweza mtu kutoka nje ya ndoa ni kunapokuwa kuna kutokuwa na maelewano Yaani kukosekana kwa maelewano, unresolved conflict. Mnakuwa kuna hali ya kugombana, kugombana ambako hakuna suluhu.
Kuna suluhu hata mkisuluhishwa.
Hiyo na ni moja ya changamoto ya sababu ambayo hufanya watu waweze kutoka nje ya ndoa.
Okay.
Sababu ya nne ni makundi. Makundi, yani watu ambao mtu unahusiana nao, marafiki au jamii ambayo kuna kitu kinaitwa peer pressure. Yani unakuwa na watu ambao ukikaa na watu ambao ni wazinzi, automatically utakuwa ni mzinzi.
Ni kweli.
Ukikaa na watu ambao labda wao sio waaminifu katika ndoa zao, automatically inaweza kusababisha na wewe ukakosekana kwa nini mwaminifu. Lakini vitu vingine ni kama kwenye hiyo story unaona kabisa kwamba kulikuwa kuna gap. Huyu jamaa alikuwa ameenda masomoni.
Ndiyo.
Sasa hatujui alienda masomoni kwa muda gani. Sasa unapokosa hekima, unapokuwa mbali na mkeo, mbali na mmeo, ukikosa hekima namna gani wakati mko mbali wa kuweza kuziba yale mapengo, unakuwa umefungua mlango wa uzinzi, kwa sababu tutambue kwamba mwanadamu ameumbwa na kiu.
Uzinzi.
Ziko kiu ambazo lazima ziweze
Timizwa.
kutimizwa. Kuna kiu ya maji, kuna kiu ya chakula na kuna kiu ya kimwili.
Hiyo sasa hiyo.
Ya mwili.
Ambayo kama hekima isipotumika, mtu ameenda masomoni, labda mjakuwa mjaweka mipango kwamba okay, kila baada ya mwezi nitakuwa nakutembelea, au kila baada ya wiki mbili nitakuwa na kuja nyumbani, au mke wangu kila baada ya labda ya miezi mitatu tafadhali na huyu hapo njoo. Utakuta mtu ameenda masomoni amekaa mwaka mzima, amekaa huyu huku anakutana na watu na yeye sio kwamba ni mtu ambaye ni na anakula na shiba.
Na anakula na shiba.
Kwa hiyo sababu zipo nyingi.
Nyingi.
Lakini sababu kubwa kabisa naweza kusema ni kwamba ni ukosefu wa maadili ya kiroho au mahusiano madhubuti na Mungu.
Sawa. Tuje kwako Mama Christine Mbelwa.
Ndio.
Uko kwenye ndoa miaka 23, unaenda 24. Na wewe ni mwanamke. Hapa sisi tuko mimi na wewe Unazungumza na wanawake wengi.
Kabisa.
Sababu baba amezitaja hizi za watu kutoka nje ya ndoa. Tunafanyaje sasa? Yaani tunafanyaje? Kwa sababu hili ni janga sasa hivi. Unaambiwa ripoti zinasema talaka zimekuwa kwa kiwango kikubwa, watu wanaoana kuachana ni kitu ambacho kinatafsiriwa kama cha kawaida. Tunafanyaje sasa?
Ya, kutokana na sababu hizi kama ambazo baba amezitaja, nadhani rai yetu kwa jamii, watu ambao tumepewa nafasi ya kuzungumza na jamii, tukae makini kwenye hili swala, badala ya kuwa motivate wanandoa, tuambie ile kweli halisi ni njia ipi ya kuiendea na ni nini vya kufanya ili waweze kudumu katika ndoa zao.
Yes. Ndio.
Na tunapokutana labda kwenye nyumba za ibada, basi tusione haya kuongea maneno haya ya kwamba wapo vijana, wapo watoto, hawanao huenda kesho wakaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tuweze kwenye vipindi vya ibada tuongelee jambo hili la mahusiano na ndoa, namna ya kuwa na ndoa njema, namna ya kuingia kwenye uchumba na ndoa, na zaidi namna ya kuishi.
Yes.
Nadhani tukipeleka elimu kwa upana na kwa ukubwa kwa jamii, wakituelewa, basi talaka zitapungua.
Yes. Zitapungua.
Yeah.
Hali ni tete.
Ya, kwa hiyo kwa maneno mengine ndoa inajengwa kwa hekima. Ndoa inajengwa na ufahamu. Ndoa inajengwa na maarifa.
Yes.
Kwa hiyo kinachokosekana kikubwa kabisa ambacho kinakosekana katika ufanisi wa mahusiano na ndoa ni elimu ya mahusiano na ndoa.
Na ndoa.
Watu wataanza kufundishwa kabisa, kama mke wangu alikuwa anasema kwamba ndoa ni nini, namna gani ya kuingia kwenye ndoa, wajibu wa mme, wajibu wa mke kwenye ndoa, namna ya kutatua matatizo, vyanzo vya matatizo katika ndoa, namna ya kukabiliana na hali ya utofauti wowote ule ambao unatokea. Tutaweza kusaidia sana jamii.
Jamii.
Lakini shida inakuja ni kwamba elimu ya mahusiano na ndoa ni kama ni zero, yani haipo kabisa.
Yeah.
Watu tangu wametoka utotoni mashuleni hakuna elimu ya mahusiano, hakuna elimu ya ndoa. Wakienda makanisani hakuna elimu ya mahusiano, elimu ya ndoa. Wakienda mashuleni na ni vioni hakuna elimu ya mahusiano, elimu ya ndoa. Watu wanakuja kupewa elimu siku tatu au wiki moja Wakati wanaingia katika ndoa.
Okay.
Ndio kipindi ambacho sasa watu wanajengwa. Watu wanakwenda kuishi kwenye ndoa miaka 50, miaka 60, unawapa elimu ya siku 3 au miezi 3, ukidhani kwamba itakwenda kusaidia, kwa kweli haiwezi kusaidia. Kwa hiyo kinachokosekana ni elimu. Ndoa haijengwi kwa upendo, ndoa inajengwa na hekima. Hekima ni matokeo ya elimu.
Okay.
Yeah, na wazazi imetupasa pia kuwafundisha watoto wetu mambo haya ya ndoa, tusiwaonee haya.
Yes.
Tuanze kuzungumza nao toka nyumbani, tuanze kuwaelimisha namna ya kuwapata wenza na namna ya kuishi huko. Tuachane na hii dhana ya kutegemea unaandaa mtoto akaolewe alafu unampeleka kwa kungwi siku 5 au wiki. Siko kinyume na makungwi, lakini ile elimu ya kungwi ya wiki moja haiwezi kumfanya mtu akaishi kwenye ndoa ya umilele.
Yes.
Kwa hiyo tuanze kuwafundisha mapema. Yeah.
Okay. Haya, msikilizaji, hii ni EFM unatusikiliza sasa hivi. Tupo na wataalamu wa masuala ya mahusiano kama ambavyo umeweza kusikia. Jamani, tunajifunza kila siku, na hawa niko nao hapa ni wanandoa wako na miaka 23. Unaona bwana, tupo na Dr. Robert Israel Mbelwa, tupo pia na mke wake Christine Mbelwa. Huyu ni mama mtumishi wa Mungu, wanaweza kushia na sisi hapo. Umezungumza kuhusu makungwi, watu wapikwe mapema. Na siku hizi mwenzangu makungwe ambao wanaelekeza kuhusu ndoa hawana. Baadhi yao, sio wote, sijasema wote.
Ya, hapo.
Sasa sielewi. Maana hata wazazi tuangalie, nataka kungwe awe fulani, ndoa kumbe naye ilimshinda.
Yeye ndoa hana. Inawezekanaje ya kufundisha siku 5 ukaishi ndoa ya umilele wakati kungu mwenyewe ndoa
hana? Jamani, mimi niseme ninashukuru sana mmeshia nami, haya ni makubwa sana. Labda neno la mwisho baba na mama pia, kati tukiwa tunamaliza, niko na dakika kama moja moja. Karibu dokta.
Neno la mwisho, tunahitaji kama tulikuwa tunazungumza kufundisha, kuelimisha.
Yes.
Ukitaka kufanikiwa katika mahusiano na ndoa, usidhanie, tafuta maarifa, soma vitabu, nenda semina, sikiliza mafundisho kwa njia ya mtandao. Kwa mfano kama sasa hivi kuna kipindi ambacho wewe unakiendesha, ni njia mojawapo ya kuelimisha jamii.
Yes.
Kwa hiyo kikubwa tusidhanie, kikubwa tutafute maarifa.
Okay.
Tutafute maarifa kwa njia ya mtandao, tutafute maarifa kwenye vitabu, tutafute maarifa kwa njia ya semina, tutafute maarifa kuhusiana na mahusiano na ndoa ili kuweza kufanikiwa katika hili swala.
Sawa.
Yeah, mimi niseme kama wanandoa tunatakiwa kujifunza kuwa wawazi. Kila mtu awe muwazi kwa mwenzake, mwanamke awe muwazi kwa mmewe, mmewe awe muwazi kwake. Uwazi unasaidia kuondoa changamoto ambazo zinaweza kuleteleza ndoa kuwa na shida, migogoro kama ilivyotajwa, kuchitiana na kuachana.
Yeah.
Kama kitu hukipendi, sema kweli, hiki hakijakaa sawa, sikipendi. Unataka uambiwe yale maneno unayotaka kama mwanandoa kuyasikia kwenye ndoa, basi maneno hayo sema, mimi napenda niambiwe hivi, nisikie hivi. Lakini ukinyamaza alafu ukiambiwa nje, masikio automatically utayaziba, yatasikia, yatavutika. Kwa hiyo usivutiwe na maneno ya nje, elezea na wewe ndani kwako uanze kuambiwa maneno hayo.
Na wenyewe sasa ndo wasikie.
Yes, kwa hiyo tuwe wawazi.
Na uwazi huwa unajengwa kupitia mafundisho.
Kila mtu awe muwazi. Yeah.
Mafundisho.
Mafundisho yanafanya watu waweze kujua kwamba moja ya vitu ambavyo vinaweza kufanikisha katika ndoa ni uwazi. Kwa hiyo mtu anaweza kujieleza kwa mwenzake. Kwa mfano hiyo story unayozungumza, kuna huyu nadhani alikuwa ni dada, labda kuna vitu kwa vipati kwa mmewe, lakini hakuweza
kumweleza
mwenzake nani mwenzake kwa sababu hakuwezeshwa.
Ni kufunguka tu.
Ni kufunguka sasa hivi. Bwana, mimi napenda 1 2 3.
Moja, mbili, tatu.
Mambo ni mazito. Kuna ujumbe pia hapa mtu alikuwa amenitumia katika haya. Kuna mtu alikuwa ametuma ujumbe hawa katika watu, moja nisome wachache. Anasema binafsi mimi sijawahi kuchiti wala sina mtu nje yani. But wengi wanachiti ni tamaa na kutokuwa na uaminifu. Wengi wanatafuta vitu vipya, yani experience mpya tofauti na walivyozoea kwa wenza wao. Lakini hata huko wanakuta hakuna jambo jipya.
Jipya.
Mambo ni yale yale.
Yale yale tu.
Ndio naambiwa utamaliza bucha
nyama zile zile.
Ndio maana zamani Walitukataza tusijihusishe na mahusiano mpaka ndoa. Ila kweli jamani. Jamani, mimi niwashukuru. Kwenye mitandao ya kijamii labda kwenye social media huko mnatumia majina gani?
Ya YouTube mimi napatikana kwa Christine Mbelwa TZ. Nyimbo zangu zote za Injili ziko hapo.
Yes.
Na tuna channel ambayo ina mahubiri mengi na vitu vingine vingi inaitwa Chris Powers TV.
Wow.
Yeah, kwa hiyo YouTube, Facebook jina moja tu, Christine Mbelwa.
Asante.
Mimi napatikana kwa majina ya AP Robert Israel.
Sawa. Jamani, mimi niwashukuru sana. Asanteni sana kwa kushare nami haya. Naamini wasikilizaji wangu wamefurahi, wameenjoy kwa hizi dakika chache, wamebarikiwa. Amina. Haya, jamani msikilizaji, umeenjoy, umejifunza kitu jamani? Hii ndio ripoti ya leo ya EFM. Leo tulipokuwa tunakamilisha au tunapokuwa tunakamilisha mkasa wa ndugu yetu mpendwa anaitwa Francis. Basi nimeona tushare nawe na tuwe na wageni wetu hapa. Sasa ule muda wa mama nitoke vipi, kama nilivyokuambia atakuwepo, dakika zangu nazo zinasogea. Tamani kupitia nyingi, lakini usisite kunitumia rafiki yangu, nitumie tu, nitaisoma, sitamwambia mtu yeyote hilo jambo, lakini natamani tu share experience zaidi. Sababu mwenzangu zinazokusababisha una cheat, una mpango wa kuendelea kucheat mpaka lini rafiki yangu? Ukikamatwa itakuwaje? Sielewi, mimi naogopa. Haya, mama nitoke vipi mambo kwanza?
Nimeipenda hii mada ya wanandoa miaka 23.
Dada kutoboa kazi.
Kutoboa kazi, lakini Bwana ni mwema kila wakati.
Bwana ni mwema.
Yeah.
Maana nikisema nikuhoji maswali hapa
ni weekend, tuanzie asubuhi.
Yes.
Jambo liwe tu jepesi.
Sawa. Mama nitoke vipi, mimi nikutakia weekend njema.
Asante.